Talk about that divine transportation. That is grace and the power and the favor of God that is speaking better in your life. That's why the Bible says that the blood of Jesus speaks good. Damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo tunapozungumzia usafiri wa kiroho, tunazungumzia ile neema na kibali na uwezo wa Mungu ambao unakuketisha usipostahili kuketi, unakupeleka usipostahili kwenda, unakuonyesha vitu usivyostahili kuviona, unakupa miradi ambayo ustahili kuwa nayo, unakuwezesha kumtumikia Mungu nje ya uzoefu wako. That is what we call a divine transportation. Mwambie jirani yako usafiri. Mwambie transportation. Tunahitaji usafiri wa kiroho. And this is not by power, it's not by might, but by the Spirit of God. Sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana anatusaidia.